Ni hapa, ni hapa. Manze, hii interview ni legit. Unataka kama drinks? Hakuna haja.
Twingine tuko.
Asante asante. Mimi nakwambia hii kitu. Unaona nikwambia?
Imagine hivyo ndio nimemaliza.
Haraka aje.
Smooth.
Just like that.
Yaani wakati hii kitu mengine unamaliza.
Uko ndani kukoje?
Pia na wewe.
Aulize hadi maswali mob.
Maswali ni rahisi rahisi.
Hakuna stuff ni legit.
Check.
Zanzibar.
Millionaire.
Ah, Zanzibar.
No, millionaire.
Zanzibar.
Here I come.
Zanzibar. Na kinyasa.
Usichome manzi.
Hey, jamani.
Si yeye ndiye amekupiga.
Kwani Ulikuwa unafikiria na kuvalisha?
So pia akushughulikie.
And then mimi ni daktari, hii ni profession yangu.
Pendo anisaidie.
Hii ni mambo. Unajua this is a profession, si kitu ati inafanywa na kila mtu. For example, kama mimi nikiangalia mgonjwa naona the edema of the heart which is pumping the blood through the small intestine is causing the pressure into the medulla oblongata. Hiyo mambo wewe unaweza julia wapi? Wewe enda ukapike.
Sina kusaidia Magma.
The last time I remember, wewe ulikuwa camera lady. So nadhani wewe una kazi nzuri unaweza fanya ni kuchukua video.
Wewe ndio umetuletea shida yote hata.
Usiweke hiyo kitu mahali panauma.
Hebu angalia hiki kijana.
Yaani wewe shida yote ndio umetuletea, tena unakuja tena kurekodi tena video zingine.
Unachukua hizo video peleke wapi?
Madam, si umesema ni record.
Hebu kora. Mahali umetoka huko.
Umeambiwa ukapike. Haiko the same sentiments, enda ukatupikie.
Kwenda hata usipike, utaua utaweka sumu hata enda ukae tuko chini ya miti huko.
Alafu, you see this is a profession. It's very basic. Mgonjwa akiwa karibu, reduce your mouth, reduce your noise. Mbemememe mingi kwa mgonjwa ina increase the blood pressure which is causing the internal bleeding.
Anyway, ni first aid tu unamfanyia. Na ushajua mpaka saizi ako na internal bleeding.
Pesa ni afadhali nipewe pesa niende hospitali.
Concentrate na matibabu. Unajua hii ni matibabu.
Wewe huduma ya kwanza bana, tulipo huduma ya kwanza.
Na unapewa pesa na nani?
Sina station.
Ni kazi gani umfanyie station ndio akupatie pesa?
Sina mia huku ndani.
Una ile proceeds umepata kwa hiyo kamari ulikuwa unacheza hapa? Enda utibiwe na hiyo pesa. I'm done.
Nilishinda.
Yes, madam.
Clear this place.
Nipatie 1500 nilishinda.
Kichwa yako umegonga kwa wazimu, si ndio? 1500 1500.
Ngojea. Ai.
Ngoja ngoja ngoja. Pole pole. Ai, ngoja ngoja usifinye sana.
Unangoja nini?
Weka kidogo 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 ni uchungu.
Acha nikwambie, this is my profession na mimi najua chenye nafanya.
Ngoja ngoja, finya kidogo kidogo. Ai, ngoja finya kidogo. Ai, pole pole.
Naelewa
Pole pole finya kidogo.
Vyenye nafanya.
Usiweke hiyo nini spirit ndani.
Hapana. Service yenye nakupea hata we mwenyewe hauwezi lipa, lakini juu it's my profession and out of heart the passion. Let me continue.
Ai, ngoja ngoja.
Hey, ni nini?
Ngoja ngoja.
Now tumebakisha hii side ingine.
Ngoja ngoja.
Tulia bana. Sijui kama hapa sindano kwani hajaweka hapa.
Ah, sindano naye.
Hiyo.
Fanya hivi, fanya hivi. Fanya kama kuna shindano.
Bana, wewe sindano aje.
Kama kuna shindano fanya, acha nijitibu tu. Hata sitaki.
Bwana huyu sasa.
Ngoja, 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 ngoja kidogo. Ndio ni kutoka mnatoka?
Fungua gate. Fungua gate.
Ah, mmechipamba kabisa? Asante, asante, karibu sana. Sasa nataka mnifungulie boot, ni confirm chenye mnatoka nacho, alafu ndio niwafungulie gate.
Bro, si ulikuwa usha confirm bwana.
Sasa sitaki ku waste hiyo time eh.
Yeah.
Nataka mnifungulie, niangalie, alafu niwaruhusu muende shughuli zenyu. Mnaona aje?
Sawa.
Asante sana.
Wacha, ni unashika nini hapo?
Wakubwa, kusema kweli, hamukuingia na hizi vitu.
Unafanya nini hapo? Hizi laptops ni za clients wetu. Tulikuwa hapo ndani biashara.
Saidia na receipt yake ndio niweze kuwaruhusu mwili.
Receipt ya nini? Tunatoa wapi receipt? Hizi ni clients, tunaenda kutengeneza, tunaenda kuweka software, turudi.
Nitafutieni receipt kwa sababu siwezi ruhusu vitu kama hizi zitoke na siku siona zikiingia.
Receipt ni ya hawa jamaa clients wetu bana.
Ukiingia mkuingia na hizi vitu.
Receipt na laptops ni za students. Students ameenda shule, atatoa wapi receipt sahi ya laptop?
Sasa si mnipatie receipt niwafungulie, mungekuwa msaenda kitambo.
Receipt hatuna receipt, fanya kazi yako, fungua gate.
Piga simu main office mahali mumesitoa basi. Ni kuwa authorized niambiwe.
Bro, wewe acha kutusumbua.
Wacha kusika kirauni, wacha kusika kirauni.
Funga mlango.
Usiguse kirauni.
Kirauni gani?
Tafadhali piga simu.
Usijidanganye umevaa crown mtu yangu. Sawa.
Hii ni kirauni. Piga simu.
Okay.
Ni kama ni kama tuelewani hapa.
Unatakaje? Fungua gate, fanya kazi yako.
Utapiga simu ama
Kelele mingi ni ya nini? Bro, shida yako ni gani tena unafunga gate? We bro, unajua unaongea na nani wewe? Unajua unacheza na kina nani wewe?
Jamani ni mbana eba.
Bro, unajua nikipiga hii simu hata hii kazi yako utakuwa.
Make just one phone call. Nifungue gate muende.
Sisi ni mafundi bana. Okay, unatakaje?
Nataka mpige simu kwa ofisi.
Hakuna risiti.
Ni nini sita?
Unajua mimi siwezi taka kumwaga unga nikiwapembeleza nyinyi, unaona?
Tuongee kama watu wazima bana. Unatakaje?
Hiyo sio kazi yangu.
Manager wako achukui simu.
Wewe piga simu, piga simu.
Amkia gari bro. Amkia gari. Ni nini? Manager wako achukui simu, kamuite.
Piga simu. Hata clients washiki simu. Ai, nyinyi sasa ni kama mnataka tukosane.
Bro, achukui, enda uconfirm tuko hapa bro.
Nani? Mfanyie hivyo.
Sawa. Leta hiyo, uko na mdomo kubwa sana. Leta hiyo namba nikuwekee 100.
Mimi niko na mdomo kubwa. Mimi nakaa kuwekewa 100 mimi.
150 na
Yaani unasema unanihonga 150 mimi.
300 mwisho ndio hii.
Mimi nakaa 300 mimi. Yeah.
Wase, wa.
Ni nini?
Wa?
Rada.
Kwa hiyo ofisi hakuna watu.
Wewe umebadilisha ofisi ama umepata the same office?
Hiyo ofisi tumetoka kufanya interview sasa hivi.
Ati hakuna laptop. Na pesa.
Sasa Kama laptop za kuona pesa itakuwa hivyo.
Pia pesa.
Ah, una joke. Bro, una joke, una joke. Una joke.
Saa ina kama
Na laptop.
Bro, unataka kusema 2,000. Laptop yetu zimeenda.
Hebu tuende tuangalie.
Hakuna watu kwa hiyo ofisi.
Ah, bro, cheki. Wacha mimi nika confirm na macho yangu.
Akimangoja nyiwa ya kipesa zote.
Hakuna watu.
Mimi hata Acha kulia, hawezi kuwa ameenda. Tuende tuwatafute, hawezi kuwa ameenda mbali.
Ndani hapo kila saa tunatafuta watu.
Alisema hii kazi itajishughulikia yenyewe, yeye hakuji kazi.
Amechoka na kazi.
Boys. Kujeni hapa, kujeni hapa. Yes, sir. Nani ana abscond the duty?
Si ni mkora mwenzako?
Mkora mgani hiyo?
Huyu mwenzako mmepanga hamtaki mambo ya kazi.
Why are you going through the corners?
Si ni Abdizo, Abdizo ako wapi?
Hata acha watu wajitawale venye wanataka, lakini for now I'm the one who is on duty. Sasa nataka kila mtu, unaona venye mimi nimechangamkia kazi yangu hapa teketeke, mgonjwa nikamshughulikia akakuwa sawa, hadi nikampea, akamwambia ade nyumbani sasa akapumzike. Juu ako sawa. Sasa nataka mfuate mkondo, kila mtu aende kazi haraka mara moja.
Na heshimu hapa.
Sawa tu
Unafukuza nani?
Haraka kazi ifanywe bana.
Hey, mister. Yes, sorry. Are you the manager here?
Yes, I'm the manager.
So niko na shida kidogo, mister. So tulikuwa tumekuja interview.
No, mimi sikumbuki tukiadvertise for vacancies.
Okay, are you sure?
Sisi as the management, sikumbuki tukiadvertise for vacancies.
There was a room, I don't remember, but there was a hall tulikuwa tumekuja interview hapo. Yeah, so like wakatuambia tukuja na laptop na 2000 shillings.
Laptop na 2000 shillings?
Because kindly kama naweza maliza because yeah, so laptop ilikuwa ya kuinstall some software and then 2000 ilikuwa kuactivate now that installation. So that's the reason, but tumerudi after 30 minutes kidogo, naona the hall is empty. I don't know. Okay, because okay, this is my laptop bag and you can see it's empty for now. Nilikuja na laptop. Na that laptop, kindly siko ubaya, that laptop ndo natumia kufanya my job kidogo. I'm a student. So like I can't imagine nitatoka hapa without that laptop.
Sisi huwa tuna hire hizi spaces and we also offer services. So from there kitu ina happen hapo katikati sisi haituhusu.
But at least
biashara ya willing buyer, willing seller hatuhusiki hapo.
Okay, you see, tukawa natafuta kazi and then tukaambiwa that's the requirement. So without hiyo sidhani kama maybe kama hiyo job tungepata. Na si mimi peke yangu by the way. So that's the thing.
Sasa sisi tunaingilia wapi kwa laptop, simu, 2000 shillings?
Tulikuja na laptop for an interview plus the cash yenye amesema. But tumekaa hapa for long na ni kama wamepotea nazo. Can you help us?
Is there a way tunaweza kuwa compensated in any way because you know
Tukisha hire space kenye kina happen hapo in between, hiyo huwa haituhusu. Hiyo haituhusu kabisa.
Sawa, ile kitu tutafanya.
Huyu jamaa yana amekuwa mtiaji tu hivyo.
Pesa tutarudisha.
Vijana.
Wapi do yangu? Wapi laptop yangu?
Na laptop.
Ndio ika.
Hapana,
Songa huko.
Toka huko. Toka huko.
Wewe relax.
Nyamaza.
Tulieni.
Tumekuja hapa kuwasaidia.
Songeni huko. Songa huko.
Afisa, afisa. Ndio hiyo manager. This is the manager.
Manager, this is trying to kill us.
Tulia.
Weka maji chini.
Hawa, exactly hawa. Sasa hawa ni wageni wenu. Nyinyi mnajuaga vile mnafanyia hawa.
Ndio. Sasa nyinyi mko na shida gani nyinyi?
Tulieni tuwaambie vile iko. Unaona mnatuona hapa sisi wote. Sisi ni students. Sisi ni students. Na tuliona kazi online. Tukaitiwa na tukajile. Tukaambiwa tukuje na elfu ngapi?
Mbili.
Elfu ngapi? Na laptop. Baada ya hapo kuenda interview kumaliza, hatuoni hawa watu.
Sisi ni mafundi wa laptop. Alafu kuna app tumeinvent eh. Tunataka kujaribu kwa laptop za wa students. Tukaambiwa kuja nazo.
Uongo, wewe uongo. Uongo. Wewe, workshop yenu iko wapi?
Mkubwa, sisi we have a registered company. Inaitwa Anthony and John Advocate Company Limited.
Ati advocate.
Anthony and John International Company.
Yes.
Iko wapi? Yes. Hatuna physical office.
We are mobile.
Hatuna physical office, but we are a registered company.
Hiyo kampuni yetu yenyu ni kisearch, nitaipata.
Yes, cause tuko registered company. Yes.
Haya. So nyinyi mlipeana laptop na simu. Na pesa. Haya, pesa yao watu iko wapi?
Yes, mkubwa, pesa nayo wamenitumia. Okay, yes. Wamenipea pesa, mimi nikaweka kwa account, nikatuma Europe. Cause hii software tumetengenezea Europe. So tunatuma pesa in advance, alafu ndio software inakuja.
na kazi
Haya, fanya hivi.
Yes.
Laptop yao iko wapi?
Laptop ziko kwa ofisi tayari.
Mkubwa, laptop ziko kwa gari.
Laptop ziko kwa gari, tunapeleka kwa ofisi. Ndio ziko software.
Na mbona ungekuja?
Anasema kwa gari sana, anasema kwa ofisi.
Anajichanganya.
Si ni mapolisi. Tumekuja kuwasaidia. Yes. Laptop iko wapi?
Laptop ziko kwa gari.
Twende kwa gari basi.